Maandiko yenyewe hakuna kwenye Biblia, ila kama wanalo andiko hilo wakituletea itakuwa ni bora zaidi, watuonyeshe ushahidi wa kimaandiko. Ukristo ni dini kwa mujibu wa andiko gani? Ama haya maandiko wanashasema Wakristo wapagani. Sasa wao wanasema Wakristo ni dini kwa mujibu wa maandiko gani? Ndio maandiko tunayosubiria kila kukicha. Natoa kitu chenye kuweza kujitetea si sawa na kisichoweza kujitetea. Allah ambayo itakufaa wewe hata baada ya kuondoka katika hii dunia inshallah. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana, ni kuanzia majira saa 9 kamili takuwepo mashehe mbalimbali. Kwa hiyo watu wote wa dini zote mnakaribishwa inshallah.
Naam, Sheikh Ibrahim, naomba tumalizie swali la mwisho.
Naam. Ndio.
Swali la mwisho, nimeona kuna mijadala mingine wanasema ndugu zetu wa Adam, katika Adam wanazungumzia kwamba Ukristo ulikuwepo kabla ya Uislamu.
Naam. Sawa.
Na hoja inayojengwa hapa ni kwamba wanasema Uislamu uliletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ukristo alikuja nao.
Sallallahu salam. Naam.
Sasa sijajua hapa sijajua alikuja nao nani. Lakini kwa wanavyosema, kwa maana Nabii Isa si alitangulia, alafu ndio Muhammad ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo ina maana Ukristo ulitangulia kuliko Uislamu.
Sasa. Sasa kitu kuletwa.
Sasa hoja hapa ni kweli ama
Sasa kwanza watu wanatakiwa wajue kuwepo na kuanzisha ni vitu viwili tofauti.
Ndio
Kuwepo na kuanzishwa ni vitu viwili tofauti, na kuwepo na kuletwa ni vitu viwili tofauti.
na kuanzishwa ndio
Sasa Mtume amekuja nao Uislamu, hajaanzisha, yupo mwanzilishi.
Uislamu. Ndio.
Ni sawa na wewe umechukua hii Biblia ukaja nayo,
Ndio.
lakini je, wewe ndio umeanzisha hii Biblia?
Hapana.
Ipo ilipoanzishwa, wewe ulichofanya umeleta tu,
Ndio.
umekuja nacho tu. Lakini nani mwanzishi wa hichi kitabu? Bila shaka yupo alioanzisha hichi kitabu.
Anzisha
Sasa wanapozungumzia hoja ya kuja na Uislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yupo mwanzilishi wa Uislamu, lakini sio yeye.
sallallahu alaihi wasallam.
Sababu Uislamu aliyechagua au aliyependekeza watu waishi katika mazingira ya Kiislamu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndo anasema katika sura ya 5 aya nambari 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Kwa maana yeye ndio kapendekeza, kapenda sisi tuwe Waislamu nao tu, hakuanzisha. Na hata kwenye kitabu chochote hukuti mahala palipoandikwa eti Bwana Mtume Muhammad sasa ndio kaanzisha Uislamu. Yeye kaja nao tu, wapi kautoa?
Ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na Nabii Adam alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Ushahidi?
Sura ya pili ya 213
Ndio.
Allah anazungumza ndani ya Qur'an, watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabiullahi Adam.
Ndio.
Kwa maana dini ya haki aliyokuja nayo ni Uislamu. Wote walikuwa na dini moja ya haki kaja nayo Nabiullahi Adam, bi maana ya Uislamu tu. Sasa kama kuna mtu anasema Adamu hakuwa Muislamu, alikuwa, ndo anatakiwa tuonyeshe kwa ushahidi wa kimaandiko ilikuwaje mpaka sio Muislamu. Maana ukiacha kitu ambacho kinajitetea kimaandiko ukaleta ambacho hakina maandiko, bila shaka ni mashaka makubwa. Yaani mtu anaweza akatafuta watetezi wamtetee kitu bila kuwepo kwa kitu ambacho kitamtetea.
Hapana.
Na sasa kitu chenyewe kijitetee. Kwa hiyo ishatoa maelekezo, hiyo dini alikuja nayo Adam ni Uislamu. Wewe unasema sio, ndio kwa uje utuonyeshe sasa alikuwa dini hii.
Na Ukristo uliletwa na nani? Asili yake.
Ukiri.
Asili ya Ukristo bana, kwa mujibu wa Biblia yenyewe. Kwanza hilo neno Ukristo kwenye 11:26 Matendo ya Mitume, ndani ya kitabu hichi cha Biblia inasema maneno haya yafuatayo, kwa sababu 11:26 Matendo ya Mitume inasema hivi. Anasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakusanyika pamoja na kanisa na wakawafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hili neno kwa kujulikana kwamba kuna Wakristo kwanza limeanza kuitwa Antiokia. Kwa nini nasema Wakristo? Maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu. Wapagani hao walilifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake, yani mtu wa mafuta au Masia. Kwa maana hao wapagani ndio walioita kwa mara ya kwanza neno Wakristo. Kabla ya hapo alikuwepo, yani wanafunzi wa Yesu wenyewe kabla ya hapo hawajawahi kuitwa Wakristo.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza wanaitwa na wapagani Antiokia kama Wakristo, lakini wenyewe hawajawahi kuitwa hivyo. Hakuna andiko hilo kwenye Biblia nzima kwamba wanafunzi wetu wameitwa Wakristo. Kuna.
Ndio, nashukuru sana Sheikh Ibrahim.
Kwa hiyo wapagani ndio waliopanga jina hili katika kuwaita wanafunzi wa Yesu. Ama Yesu mwenyewe na wanafunzi wake na hawa waliokuwa pamoja naye hawajawahi kuitwa Wakristo hata mara moja.
Je, Ukristo ni dini ama?
Maandiko yenyewe hakuna kwenye Biblia. Ila kama wanalo andiko hilo wakituletea itakuwa ni bora zaidi, watuonyeshe ushahidi wa kimaandiko. Ukristo ni dini kwa mujibu wa andiko gani? Ama haya maandiko wanashasema Wakristo wapagani. Sasa wao wanasema Wakristo ni dini kwa mujibu wa maandiko gani? Ndio maandiko tunayosubiria kila kukicha. Natoa kitu chenye kuweza kujitetea, si sawa na kisichoweza kujitetea. Sio tunasema Uislamu ni dini kwa sababu nao ushahidi wa kimaandiko. Sasa wao wanazungumza Ukristo ni dini, wanao ushahidi wa kimaandiko kwamba huu Kristo ni dini ya Mungu. Kama unayo uilete. Sinazo aya nyingi sana.
Nashukuru sana hivi vitu vitatu.
Sinagogi,
Sinagogi, kanisa na madhabahu. Hivi vitu vitatu.
Na
Katika hivi vitu vitatu Yesu kipi aliingia katika hivi vitu vitatu?
Yesu aliingia kwenye sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Ndio.
Yaani sinagogi kwa lugha nyingine ni msikiti.
Ndio. Wayahudi.
Wayahudi hiyo ni sifa tu. Kuna sinagogi la Mahuru kama pale unasikia nasema kuna msikiti wa Manyema.
Ndio.
Wanaosali huko sio wa Manyema.
Ni msikiti lakini upo maeneo.
Ni msikiti wanaoswali ni Waislamu.
Ndio.
Sasa kuna sinagogi la Mahuru. Biblia imeandika hivyo. Lakini wanaoswali mule ndani ya sinagogi sio wa Mahuru, ni Waislamu. Kwa hiyo jina alilopewa huo msikiti, nasema msikiti wa Wayahudi. Kuna msikiti wa Mahuru, kuna msikiti lakini wanaosali ni Waislamu. Kama ilivyo msikiti wa wapi, msikiti wa Kariakoo, msikiti wa nini, lakini wanaosali huwezi kumkuta Mkristo anaenda kusali. Kwa hiyo jawabu lake nasema anayesali ndani ya msikiti ni Muislamu.
Na madhabahu?
Madhabahu nasema ni sehemu iliyokuwa mbele katika hekalu. Kwa maana mmoja kati ya ujenzi uliojengwa katika nyumba ya Nabiullahi Daud ya kwa ajili ya kufanya ibada, kuliwekwa kitu kinachoitwa madhabahu. Ni sawa na pale nasema kibla ya imamu. Kwa hiyo yeye ndo anakaa pale mbele akiongoza zile ibada katika utukufu wake, na ibada zile alizokuwa akiziongoza nasema hazina tofauti tofauti ya aina yote na ibada za Kiislamu. Maana sana kuongoza siku ya Ijumaa, Mama anazungumza akasimama katika mimbari yake.
Ndio.
Kwa hiyo nyingine sema madhabahu.
Kwa hiyo katika Ukristo neno kanisa la uzushi pia hakuna hata kwenye andiko au lipo.
Sasa kanisa sasa ni mkusanyiko tu. Au kanisa yao ndio wamekuja kufanya kama nyumba ya ibada kwa sababu ya ule mkusanyiko waliokusanyikia ndani yake, ndio wale wakasema ni kanisa. Lakini hata ukikusanyika watu wawili, watatu, wanne, tunasema hilo ni kanisa.
Hata ikiwa open space ya nje
Hata ikiwa sehemu ya wazi, kwa sababu ya mkusanyiko ni kanisa.
ni kanisa.
Ila kwa sababu watu wanakusanyika pamoja pale, ndio wasema mkusanyiko wa Yesu mwenyewe, kama ndo maana yake kanisa, ulikuwa ni msikitini, kwa sababu aliingia sinagogi yeye na wanafunzi wake, ila hakuna jengo linaloitwa kanisa. Ila hawa sasa wao wamesema ndio kanisa, kama ndio hilo jengo ambalo lina msalaba juu yake. Yesu hajawahi kuingia hapo, kama ndio jengo kwa maana ya jengo.
Ndio.
Ila kusema Yesu kakusanyikia msikitini, basi nao kanisa lao litakuwa lipo msikitini, wasali kama alivyofanya ibada Bwana Yesu.
Yaani wakati anamuoa Bi Khadija wanauliza, ilikuwa utume hajapewa, si ndio hivyo?
Naam.
Je, ndo wanauliza alimuoa Bi Khadija kwa sheria zipi?
Vizuri kabisa.
Naye wakati utume alikuwa hajapewa. Wakati anamuoa Bi Khadija na utume alikuwa bado hajapewa, alimuoa kwa sheria zipi?
Sasa Naam. Sasa Mtume kahalalishiwa ndoa zote, iwe kabla ya kuteremshiwa Qur'ani,
Subiri. Hayo.
iwe kabla ya kuteremshiwa Qur'ani, kabla ya Bwana Mtume kuteremshiwa Qur'ani, kulikuwa kuna ndoa za aina nne ili itimie kitu kinachoitwa ndoa. Wakati Mtume hajateremshiwa Qur'ani, basi kulikuwa kuna mambo ya aina hizi nne. Yalikifanyika jambo moja kati ya hayo, nasema ndio ndoa imepita hapo. Moja kati ya jambo hilo nasema kuna ndoa za kijahilia, lakini na zipo ndoa zilizosalimika. Ndoa za kijahilia ndo zile maisha anasimulia, anasema watu walikuwa wanaenda kwa mwanamke mmoja, alafu wote wanaingia kwa ule mwanamke, alafu mwanamke akitoka anamchagua ni nani awe mumewe kati ya wale wanaume.
Ndio. Ndio.
Akimchagua huyu, tunasema huyo ndio ndoa yake imekamilika, na wale wanahesabu ni ndoa katika usahihi wake.
Ndio.
Lakini pili, katika ndoa iliyokuwepo ni ndoa ambayo ilikuwa ikifata taratibu za kisheria. Na huyu na huyu, basi anasema nioe, anakukubalia, zinafuata taratibu za ndoa, kwa maana unatoa mahari, na hizo ndizo ndoa za Kiislamu. Bibi Khadija alipomtazama Bwana Mtume, matendo yake na tabia zake, akampenda na kuridhika naye, ndo akampeleka mfanyakazi wake, mwambie aje anioe. Kwa hiyo mpaka hapo zikatolewa mahari, akawa ni mwenye kumuoa nani? Bi Khadija, kwa maana ni utaratibu ule ule wa Kiislamu. Kwa hiyo katika ndoa zote utaratibu ule ukamilika au ule kwa salama ndio ule ule aliotumia Mtume kumuoa Bi Khadija na wake wenzake wengine wote akaoa kwa utaratibu wa Kiislamu, na Allah akamhalalishia. Hata mwanamke akasema, Mtume, mimi nimekupenda, na Mtume akasema niko tayari kukuoa, basi akimuoa anamuoa,
Allah sikasema baada ya hili, yani baada ya Khadija kuolewa.
si ndio? Nasema mwanamke yeyote hata aliyekuja baadaye akasema Mtume amempenda, kwa maana akahalalishiwa hilo. Lakini toka zamani utaratibu wa ndoa ya Bwana Mtume na Bi Khadija ndio utaratibu huu ambao tunaishi nao. Kwa kama misingi ile ile ya taratibu za ndoa kabla ya kuteremshwa utume, nasema kwa Mtume ilisalimika kwa sababu ilitimiza vigezo vya ndoa, kama mahari alitoa, kama mashahidi walikuwepo na wengineo mfano hayo, kutimiza ndoa zenyewe. Sisi kwa umeelewa uzuri?
Naam, nimekuelewa.
Kwa hiyo utaratibu ulikuwa vile vile kama ulivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akadumu.